Sisi kama serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kushirikiana na Jeshi la Polisi tumewiwa kufanya utafiti au uchunguzi wa kina kuona ni kwa namna gani shughuli za usalama tutazifikisha kwa wananchi. Kwa hiyo tumeweka hatua mbili. Hatua ya kwanza, tumehakikisha kwamba tunafikisha askari wa wadi au askari wa kata kwa kule bara na askari wa shehia kwa hapa Zanzibar, ili angalau kuwe na uwepo wa jeshi la polisi katika maeneo ya wananchi. Lakini jambo la pili, tumepanga angalau kila kata kwa kule bara na kila wadi kwa hapa Zanzibar iwe na kituo cha polisi. Dhamira ni nini? Dhamira ni kuhakikisha kwamba huduma ya ulinzi na usalama kupitia jeshi la polisi inafika zaidi kwa wananchi. Kwa wakati wa sasa tukiwa kwenye hatua za mpito, tuna uhitaji wa zaidi ya vituo vya polisi 3,900 nchi nzima, na jambo hilo hatusingeweza kulifanya kwa wakati mmoja. Hatua tuliyoifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba katika uhitaji huu tuende maeneo ya kipaumbele. Kwa hiyo katika maeneo ya kipaumbele tumechagua karibu maeneo 698, maeneo ambayo yatajengwa vituo vya polisi kwa hali ya dharura. Lakini nje ya hapo tumegawa mpango huo katika hatua tatu. Hatua ya kwanza tuanze na vituo 196, hatua ya pili tuende na vituo 213 na hatua ya tatu tuende na vituo 212. Kwa jumla vituo hivyo 698 vikikamilika, tutakuwa tumeweza kudhibiti yale maeneo yenye changamoto zaidi ya kiusalama kwa wakati huu. Fedha zinazohitajika kuhakikisha kwamba mpango huo unatekelezeka ni zaidi ya bilioni 79 za Kitanzania. Kwa hiyo fedha hizo sasa tupo kwenye hatua za kibajeti, tunatenga kwenye bajeti yetu kuona ni kwa jinsi gani tutaweza kupata fedha za serikali kupitia bajeti. Lakini kadhalika wenzetu wa jeshi la polisi wanao mfuko unaoitwa wa tuzo na tozo. Mfuko huo sasa nao utasaidia kuweza kupunguza makali ya uhitaji wa vituo vya polisi. Kwa hiyo vituo vyote ambavyo tumetembelea, kando na kile ambacho kimejengwa kwa mfuko wa jimbo pale katika eneo la Mwanakwerekwe, basi vilivyobaki vyote vimejengwa kupitia mfuko wa tuzo na tozo wa jeshi la polisi. Ni matarajio yetu kwamba ziara hii, na waheshimiwa wabunge tunawashukuru wameshiriki katika ziara hii, wamejionea wao wenyewe na kwa kweli wamekuwa ni mashuhuda wa kuona ni kwa jinsi gani serikali inaendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba vituo vya polisi vinaendelea kujengwa. Nilitoa ahadi nikiwa bungeni kwamba nitatembelea baadhi ya majimbo. Leo hii tayari nimeshatembelea zaidi ya majimbo manne na waheshimiwa wabunge wameshiriki kwa kiasi kikubwa kwenye majimbo hayo na wameona jitihada za serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan na rais wa awamu ya nane wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuhakikisha wananchi wanakuwa salama kupitia jeshi la polisi inaendelea.